Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tukiendelea na historia ya al-Imamu al-Alimu al-Allama al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tunawafahamisha wale wasioifahamu historia ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na huyu kijana Shafi Basalim hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi ni kijana ambaye haifahamu historia ya sawasawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bali amedanganywa na amelishwa matango pori kama tulivyodanganywa watu wengine wengi hapo zamani tulipokuwa hatujajua uhalisia wa mambo na tulipokuwa hatujabainikiwa na mambo. Kwa hivyo tunaendelea kuwafahamisha watu ili wapate kufahamu. Tulieleza katika majlisi iliyopita mwisho kabisa tuliposimamia kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alitoka Huraimala alikuanzia da'wa, na huko alikuwa ni kama mwalimu, shekhe, mfundishaji, na akataka kuuliwa na masufi, na baadaye akahamia katika mji wa Uyaina ambako ndiko alikozaliwa, na huko akamlingania mtawala Uthman ibn Muammar, na Uthman ibn Muammar akaikubali da'wa salafia, Sheikh akawa yuko chini yake, na hapo Sheikh kwa kusaidiana na mtawala wakaanza kuamrisha mema na kuondosha maovu yaliyokuwa yakifanyika katika mji huo, kuondosha ushirikina uliokuwa ukifanyika na mengineyo katika yale ambayo kwamba yalikuwa yakifanyika, ambayo ni kuondosha makaburi, kuondosha misikiti ambayo ilikuwa imejengwa juu ya makaburi ya masahaba ilikuwa ikiitakidiwa. Kadhalika ikakatwa miti ambayo ilikuwa ikiitakidiwa na watu kwamba ni miti ya baraka, inaweza kufanya mambo na mengineyo ambayo tumeyataja katika majlisi zilizopita. Na baada ya hapo, baada ya kutangazwa haki hiyo na kufanyiwa kazi na mtawala na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, masufi na maulama wao wakaja juu, na wao ndio wakaanza moja kwa moja kumtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na kumkufurisha kwamba ni kafiri, na wakahalalisha damu yake na mali yake yeye pamoja na wale waliokuwa pamoja naye, kwamba hao ni makafiri wanatakiwa wauawe. Wauawe kwa nini? Wauawe eti kwa sababu ya kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hawa vijana ndio nikasema inaonekana hawajui historia, wanadanganywa. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tukiendelea katika kuelezea ni kitu gani kilichoendelea baada ya hapo, kitu gani kilichoendelea, ukirejea kwenye kitabu Tarikh Ibn Ghannam, al-Imam Abu Bakar ibn al-Husayn au al-Imam Husayn ibn Abi Bakr ibn Ghannam rahimahullahu ta'ala, katika tarikhi yake juzuu ya pili katika ukurasa 669 anasema: Lam yazal Sheikh rahimahullahu muqiman fi baladi al-Uyayna ala al-halati al-mawsufati wat-tariqati al-ma'rufa, ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar wa yu'allimu an-nasa dinahum wa yumitu ma qadara alayhi min al-bid'i wa yuqimu al-hududa wa ya'muru al-wali biiqamatiha. Aliendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kuishi katika mji wa Uyaina juu ya hali ambayo imesifiwa tumeitaja, na juu ya njia yenye kufahamika, akiamrisha mema na kukataza mabaya, na akawa anawafundisha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa anazifisha, akawa anayafisha na kuyaondosha yale ambayo aliyaweza katika bid'a, na akisimamisha hudud za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'muru alwali biiqamatiha, na akawa anamwamrisha mtawala Uthman ibn Muammar kuzisimamisha zile hudud na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliendelea akiwa katika hali hiyo. Tumeona kwamba baada ya Sheikh rahimahullahu ta'ala kumuelekeza mtawala kwamba yale makaburi ambayo juu yake kuna makuba, inatakiwa makuba yaondolewe, miti ile iliyokuwa inaitakidiwa ikatwe, wakafanya hivyo. Yalipigwa makelele, masufi wakaanza kupiga makelele na kutawanya habari za uongo kwamba dini mpya hiyo. Hali ikawa imetulizana. Sasa angalieni namna hali ilivyokuwa mbaya kwa hakika. Angalieni namna hali ilivyokuwa mbaya. Ni kitu gani kilichotokea baada ya hapo? Tayib, anasema al-Imam Ibn Ghannam rahimahullahu ta'ala, wa fi tilka al-ayami jarat qadiyatun istankaratha qulubu ahli az-zaygh wal-jahli war-rada. Na katika zama hizo, katika masiku hayo, baada ya kupita tukio lile la kuhusu makaburi na ile miti, sawa, katika masiku hayo ilipita kadhia ambayo kwamba zilikataa nyoyo za watu wenye upotevu na ujinga, alladhina lam yastanshiqu min arfi shari'ati riha alhuda, ambao hawajanusa harufu ya sheria, hawajanusa kutokana na harufu ya sheria hata harufu ya uongofu. Kadhia gani iliyotokea? Wa hiya anna imra'atan min ahli al-Uyayna zanat. Nayo kadhia hiyo ni kwamba mwanamke mmoja katika watu wa mji wa Uyaina ambao tumeutaja kwamba tayari mtawala wake, kiongozi wake, ambaye wale watu wote wa mji wake ndio raia wake, sawa. Kwa hiyo mwanamke mmoja katika watu wa mji huo wa Uyaina zanat, aliteleza akafanya dhambi ya kuzini, waliyadhu billah. Allah tusalimishe na atukinge na makosa haya. Kwa hiyo aliteleza yule mwanamke akafanya zinaa, na mwanamke huyo faaqarrat ala nafsiha bizina, akaja kukiri yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwamba amefanya zina. Akaja kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na mtawala Uthman ibn Muammar, akaja akakiri kwamba amezini, anahitaji kusimamishiwa haddi kama inavyoelekeza sheria ya Allah tabaraka wa taala. Watakarara dhalika minha arba'a, na likajikariri jambo hilo kwake yeye mara nne. Fa'arada ash-shaykh anha, lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala akampuuza, yani akawa hakumsikiliza katika jambo hilo. Thumma aqarrat, kisha yule mwanamke akakiri tena. Waadat ila al-iqrari mirara, na akarejea kukiri mara kwa mara. Fasala an aqliha Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala, akaulizia kuhusu akili yake. Je, akili yake huyu mwanamke iko timamu? Fa ukhbira bitamamihi wa sihhatihi, Akaelezwa kwamba ni mtu mwenye, ni mwanamke ambaye ana akili zake timamu na ni mtu mzima kabisa, si mwenda wazimu. Tumeelewana? Kwa akafanya kama alivyofanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pindi alipokuja yule mwanamke imra'atun ghamidiyya, alipokuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kukiri yeye mwenyewe kwamba amefanya zinaa, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawa hajamkubalia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo anasema faamhalaha ayaman. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala akampa muda wa siku kadhaa, hajamkubalia, akampa muda rajaan an tarji'a anil iqrar ila al-inkari, kwa kutarajia kwamba labda atarejea, ataacha kukubali, ataelekea kupinga lile alilokuwa amelisema. Falam tazal mustamirratan ala iqrariha bidhalika, yule mwanamke aliendelea kukiri jambo hilo kwamba mimi nimezini, nahitaji kusimamishiwa hadi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakanat aqarrat arba'a marrat fi ayamin mutawaliyat, yule mama akaja akawa ni mwenye kukiri mara nne katika siku nne zenye kufuatana. Sawa. Faamara shaykh rahimahullahu ta'ala alwaliya birajmiha, basi baada ya hapo, baada ya kujiridhisha kwamba kweli sasa huyu atakuwa kweli amefanya kitendo hiko, basi ash-shaykh rahimahullahu ta'ala akamuamrisha mtawala, sio yeye, akamuamrisha mtawala, kwa sababu inafahamika kisheria kwamba hizi hududi lazima zisimamiwe na mtawala, na wala haifai kwa watu raia kuchukua sheria mkononi kusimamisha hududi ikiwa hakuna mtawala wa Kiislamu. Kwa hiyo Sheikh akamwamrisha mtawala Uthman ibn Muammar rahimahullahu ta'ala birajmiha, kwamba huyu mwanamke anatakiwa asimamishiwe hadi ya kupigwa mawe kama inavyoeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini jambo hilo lisifanywe hali ya kuwa pale kwenye mji ule mtawala yuko ambaye ni Uthman ibn Muammar na ameikubali sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi bwana anasema likauniha qad ahsanat, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni muhsana, alikuwa ameshaolewa, amehifadhika. Wabidhalika aliqrari qad sarrahat wa a'lanat, na kwa sababu tayari alikuwa ameshakiri yeye mwenyewe na wala hakupinga. Fa amara ash-shaykhu inda dhalika an tushadda alaiha thiyabuha, Sheikh rahimahullahu ta'ala akatoa amri, akaamrisha wakati huo sasa yule mwanamke afungwe nguo zake, waturjama bilhijarati ala alwajhi almashru'i, na apigwe mawe kwa njia ya kisheria kama sheria ilivyoelekeza. Fakharaja alwali Uthmanu wa jama'atun min almuslimina, basi akatoka mtawala Uthman, akatoka hakim mtawala wa Kiislamu wa mji wa Uyaina ambaye ni Uthman ibn Muammar na kikundi cha Waislamu, farajamuha, wakampiga mawe yule mwanamke hatta matat, mpaka akafa. Ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yoyote. Sawa, na vigezo vimetimia, mtawala yupo na sheria ameikubali na ameisimamia. Tumeelewana? Wa kana awwala man rajamaha Uthman almadhkuru, na alikuwa mtu wa mwanzo kabisa alianza kumpiga mawe ni mtawala Uthman ibn Muammar aliyetajwa. Falamma matat, pindi alipofariki yule mwanamke, amara an yughassiluha wa an yukaffana wa yusalla alaiha wa an tukaffana wa an yusalla alaiha. Pindi alipokufa basi akatoa amri Sheikh rahimahullahu ta'ala, yule mwanamke watu wamuoshe na akafiniwe na aswaliwe. Tumeelewana? Jambo limepita kisheria kabisa, wala hakuna ukhawariji hapo. Mtawala yuko Muislamu na ameikubali da'wa na amejua kabisa kwamba hiyo ndiyo sheria na akaisimamia. Kwa hiyo hapo hakuna shida yoyote. Lau kama Sheikh rahimahullahu ta'ala Angekuwa hakumlingania mtawala, hatimaye hilo jambo akalifanya yeye kama yeye binafsi uchochoroni huko, hapo ingeambiwa hapana, si sawa sawa. Lakini ashaikh ni salafi, da'wa yake ni da'watu salafia, da'wa ya Mtume na masahaba. Tumeelewana? Likafanyika hilo chini ya amri ya mtawala. Sasa sikilizeni vituko sasa kilichotokea baada ya hapo. Wallahi ni mtihani. Falamma jarat hadhihi alqadiyatu kathura alqilu walqalu, cha ajabu pindi ilipotokea kadhia hii yakazidi maneno maneno, alqilu walqalu, kelele zikaanza kutoka kwa nani? Kutoka kwa masufi. Subhanallah. Kwa makelele yakazidi, min ahli albid'i wadhalal, kutoka kwa watu wa bid'a na upotevu, masufi na wengineo katika watu wa bid'a, utadhani si Waislamu. Watarat qulubuhum khawfan wa faz'an, na zikaruka nyoyo zao kwa hofu na kufadhaika, yani wakaona ni kitu cha ajabu kweli kweli. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba hali ilifikia katika miji hiyo ikawa hududi za Allah tabaraka wa taala hazisimamishwi. Tumeelewana? Pamoja na kwamba wale viongozi wa miji mbalimbali wakidai kwamba wao ni Waislamu, lakini Sheikh alipomlingania mtawala amiri wa Uyaina akasimamia sheria hii, jamaa wakaanza kupiga makelele tena. Haya bwana, wankhala'at albabuhum rahaban wa jaz'an wadakhalahum min husuli tilka alqadiyati as-sawiyati walkhaslati almardiyati as-sunniyati walfu'lati almahmudati as-sunniyya ma lam yu'ayinu qablahu mithlahu hazanun, yani wakaingiwa na huzuni eti, yani wakahuzunika sana kwa jambo hilo la kisheria ambalo kwamba lilikuwa limefanyika. Walam yu'arrij ala asma'ihim fi sabiq zaman, kwamba ni jambo ambalo kwamba wakaonesha ni jambo ambalo kwamba halijapita kwenye masikio yao, hawajawahi kuliona katika zama zilizopita. Wadhalika lima alifuhu min ad-dalali wash-shirk, na hilo ni kwa sababu ya kile walichokuwa wamekizoea katika upotevu na kufanya ushirikina. Wama ashu fihi min alfawahish walifki, na kile ambacho walikuwa tayari washakizoea wameishi nacho katika kufanya maovu na yani masingizio. Wala haula wala quwwata illa billah. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, kaifa waqad atahum ma lam yahtasibu, vipi wasishangae hali ya kuwa limewajia lile ambalo kwamba hawakulitarajia. Wadahamahum ma lam yartaqibu, na limewashitua lile ambalo kwamba walikuwa hawalingojei. Watafa bihim ma lam yasma'ahum minhu an yahrubu wamajjat al-asma'u wa nafarat tilka at-tiba' ma laysa lahum bihi difa'un ma'a kaunihi al-hukm al-mashru'a bis-sunnati wal-ijma' ma'a kaunihi as-sunnatu al-mashru'atu bis-sunnati wal-ijma'. Kwa hiyo watu wakashangaa kweli kweli, wakapatwa na huzuni kubwa, pamoja na kwamba jambo hili ni hukumu ya kisheria kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na makubaliano ya maulama wote wa Kiislamu. Faya lillahi alajab kaifa tunkiru alqulubu waluqulu sunnata rasul. Ajabu iliyoje! Vipi zinaikana nyoyo za watu wenye kudai Uislamu, vipi zinakana na akili zao sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watatawalat alsinatu lulamai ala man nasara shari'ati wa hamiyat, na zikarefuka ndimi za maulamaa wa kisufi, maulamaa wa kibidaa, na kumtia dosari yule ambaye amenusuru sheria ya Kiislamu, sheria ya Allah na akailinda. Walakin alhubba yu'mi wa yusim, lakini mapenzi yanatia upofu na kutia uziwi.
Lam yakun lahum udulun wala iba an sunnati al-aslaf wal aba, wakadhalika sha'nu an-nufusi ila al-batil tamilu wala yajidu wazi'an fi nafsihi ila al-haqqi illa al-qalil, wa nahmadu Allah al-mawla al-jalil an ja'ala shaykha min hadha al-qabil wa binasri sunnati kafil. Kwa hiyo watu wakashangaa sana katika hilo kwa kunusuriwa sunna ya Bwana Mtume na sheria ya Kiislamu, tena kwa utaratibu ambao ni utaratibu wa Kiislamu wala si utaratibu wa Kikhawariji. Baada ya hapo ikawaje? Anasema thumma inna shaykha lamma a'yahum radda ma qalahu min tilka almasail aljalila adalu ila raddiha bilmakri walhila. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala pindi alipotoa maelekezo katika jambo hilo kwa mujibu wa sheria na kadha, wakaanza kufanya hila wale watu wa bid'a masufi. Fashakauhu ila shaykhihim adh-dhalimi Sulaimana al Muhammad rais Bani Khalid wal Hasa, wakaenda kumshtaki sasa, wakaenda kumshtaki kwa shekhe wao dhalim ambaye ni Suleiman al Muhammad aliyekuwa ni kiongozi wa Bani Khalid, alikuwa ni kiongozi wa kabila la Bani Khalid katika mji wa Al-Ahsa. Hapo ni mji mwingine, Ahsa ni kwingine, Uyaina ni kwingine, kiyote ilikuwa ni ndani ya Najd, kama tulivyosema kwamba kila mji ulikuwa na mtawala wake. Sasa watawala walikuwa wana baadhi ya watawala walikuwa hawana nguvu sana, hawana uwezo, kwa hiyo wanapokea misaada kutoka kwa baadhi ya watawala wengine, kama mtawala wa mji wa Uyaina Uthman bin Muammar alikuwa ni mtawala kiongozi, lakini alikuwa akipokea misaada mbalimbali kutoka kwa huyo kiongozi wa mji wa Ahsa. Kwa hiyo wale jamaa wakaenda kumshtaki shekhe kwa huyo kiongozi wa Ahsa. Wakana qabahahu Allahu mughraman bizina mujahiran bihi ghaira mukhtafin bidhalika, na huyo kiongozi wa mji wa Ahsa alikuwa ni mtu amezama kwenye zinaa, alikuwa ni mzinifu waliyadhu billah, na alikuwa ni mwenye kujidhihirisha kwa tabia hiyo ya uzinifu, hakuwa ni mwenye kujificha. Yani hii ndio hali ilivyokuwa. Wa hikayatuhu fi dhalika mashhura, na masimulizi kuhusu yeye katika tabia hiyo ni yanafahamika. Wa qisasuhu fihi ghairu mahsura, na historia zake au historia kuhusu yeye katika jambo hilo na tabia mbaya aliyokuwa nayo haidhibitiki. Faaghrauhu bihi wasahu indahu waqalu inna hadha yuridu an yukhrijakum min mulkikum. Kwa hiyo wale jamaa wakaenda kutoa mashtaka kwa huyo bwana, kwa sababu wanajua kwamba huyu akisema kwa yule mtawala labda atamsikiliza, kwa sababu anampa msaada. Kwa hiyo wakaenda kumughuri na kumdanganya, wakaenda kumughuri na kumdanganya. Anasema wakalu, na wakasema kwamba huyu Muhammad Abdul Wahhab huyu amekuja kumlingania huyu bwana amiri wa Uyaina, lengo lake anataka kupora na kuondosha ufalme wenu. Wayasaa fi qat'i ma antum alayhi min al-umuri, na anataka kuyakata yale ambayo mlionayo katika mambo yenu. Wayahsima madat al-amkas wal-ushur, na anataka kuzuia nini? Al-amkas wal-ushur, anataka kuzuia ushuru, kwa sababu katika mambo ya ajabu yaliyokuwepo ni kwamba hata baadhi ya viongozi walikuwa wakidai Uislamu walikuwa wanafanya mambo ya ushuru ambao ni mambo si ya sawa sawa. Kwa hiyo wakamchochea, wakamdanganya. Unaona, anasema falamma khawafuhu bizawali mahbubihi wa tafwiti matlubihi, pindi walipomhofisha juu ya kuondoka kile anachokipenda yeye, kwamba ufalme wake utakuja kuondolewa na yataondoka yale anayoyataka.
Kataba ila Uthman al-madhkur, akaandika ujumbe kwenda kwa Uthman ibn Muammar, yaamuruhu bikatlihi, akimwamrisha kwamba amuue Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kaandika na barua kabisa, bwana huyo Muhammad Abdul Wahhab, mimi kama ninayekupa msaada, sawa, mimi nakupa msaada wewe, huna uwezo, kwa hiyo mimi ndio nakupa msaada, nisikilize mimi, la sivyo nakupatia msaada. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo akamwambia, akatoa amri, anamwambia Uthman bin Muammar, nakupa amri umuue huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab, au ijlaihi an watanihi, au kama sikumuua basi umfukuze, umtoe kwenye mji wako, mfukuze aondoke huko mbali. Wa alzama alayhi fi dhalika ghayat alilzam, na akatoa lazima juu ya hilo. Washaddada alayhi fi usuli alqasdi wal maram, na akashadidia, akatilia mkazo. Wasaraha lahu fi almaktubi bi annaka in lam taf'al almatluba fama laka indi mustabah walaysa alaina fi dhalika min junah, na akamwambia kama hutofanya hivyo basi kwangu mimi utakuwa huna msaada, sitakupa msaada tena, nitakukatia msaada wako, utakufana njaa na raia wako. Kama hivi leo mfano tunavyoona kina baadhi ya watawala wenye nguvu hawa makafiri, Donald Trump mathalan, anaweza tu akaamua kuwatisha baadhi ya watu na nchi zao kwamba msipofanya hivi nitawakatia msaada. Kwa itategemea na ujasiri wa kiongozi wa nchi yake. Sawa. Kwa hiyo akamtisha bwana yule mtawala wa Uyaina, hali ya kuwa Uyaina si kwake. Faathara dunya ala din, basi yule mtawala naye akatetereka bwana, akawa hana msimamo, akaitanguliza dunia juu ya dini, akaogopa. Wa amara sheikha bil khuruji, na akamuamrisha shekhe atoke. Bwana, sina njia bwana, nimepewa amri na bwana fulani kwamba nisipofanya hivyo bwana nitakatiwa misaada na hivi na vile, kwa hiyo sina njia nyingine, sina chaguo bwana, wewe bwana kuomba tu uondoke zako. Akamfukuza. Sheikh rahimahullahu ta'ala alijaribu kumsisitiza, akajaribu kumtizamisha kwamba usiogope, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala maadamu unasimamia sheria, wewe kama mtawala hapa ni kwako. Lakini bado yule bwana akaogopa hilo, na hatimaye akamfukuza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Unaona, na hapa niweke wazi kwamba masufi siku zote tumekuwa tukiwasikia hawa wakidai na wakiongopa kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhabi kuonesha kwamba alikuwa ameleta mambo mapya, kila alikokwenda alifukuzwa, walikuwa wanamfukuza bwana, alikuwa hatakiwi, kila alipokwenda walikuwa hawamtaki. Haya mambo si kweli, sawa, si kama wanavyoyaeleza, bali kama tunavyoona hapa ni kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa akisimamia sunna na da'wa ilikubalika, isipokuwa ndio kama hivi sasa watu waovu na watu washenzi ndio walikuwa wanajaribu kufanyaje, wanajaribu kutaka kuizima da'wa ya haki, sawa. Si kwamba labda alichokiwa kikifanya si sawa, kilikuwa ni sawa sawa na kilikuwa kinakubalika. Kama huyu Uthman ibn Muammar alikubali kusimamia sheria, lakini mwisho wa siku akaja kurudi nyuma, akatishwa kwamba atakatiwa misaada, na huko anakopata hiyo misaada akaogopa kuisimamia dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa, baada ya kushindikana ile kadhia, na hakuwa tayari kumuua, ila tu alimwambia na kuomba tu wewe ufanyeje, na kuomba uondoke. Fakharaja shaykhu ila baladi Dir'iyya, na basi papo hapo ndipo shekhe akawa ametoka sasa, akatoka katika mji wa Uyaina akaelekea katika mji wa Ad-Dir'iyya. Sawa, huko ndiko alikoelekea baada ya hapo sasa, na huko ndiko alikokwenda kukutana na Al-Amir Muhammad ibn Saud rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu na amlipe kila la kheri kwa khidma aliyoifanya kumpokea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na kuilinda da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Tutaangalia insha Allahu ta'ala katika majlisi itakayokuja ni kitu gani kilichoendelea baada ya hapo, lakini hapa tayari sura inaonekana wazi kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alianza kuwalingania watu na kuwaelekeza na kuwafundisha dini, na wala hakuanza kuwakufurisha wala hajawakufurisha Waislamu, bali wao masufi na watu wa bid'a ndio waliomkufurisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tena kwa sababu ya kusimama katika haki na kuishika haki, wala hawakumkufurisha kwamba amestahiki kukufurishwa. Kwa hiyo wao ndio walianza wakamkufurisha, wakahalalisha damu yake na mali yake na wakataka wamuue. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.